Zipo nyakati ambazo huwa tunaweka huruma mahali ambapo hapastahili huruma, na matokeo yake tunaishia kuzama majini sisi na wale ambao tulidhani kwamba tunawahurumia na kuwasaidia. Tuangalie mambo machache hapa. Moja, kumtosa Yona haikuwa unyama, ilikuwa ni utiifu kwa Mungu. Wangeendelea kukaa na Yona, wangezama naye. Tuliangalia siku ya jana. Sio kila kutengana ni chuki, tulijifunza siku ya jana. Sio kila kumweka mtu kando ni kumtesa. Wakati mwingine ni hatua ya kiroho ya kusema mimi si mwokozi, hili ni jukumu la Mungu. Wewe sio Yesu, huna uwezo wa kuokoa mtu yeyote. Ziko nyakati ambazo utapaswa kutengana na baadhi ya watu, na hiyo sio tabia mbaya, hiyo sio roho mbaya. Wakati mwingine tutapaswa kutengana ili tuwe tumetii mapenzi ya Mungu. Wale mabaharia waliofia kumtupa wakawa na huruma, lakini walipoona juhudi zao hazisaidii, wakatambua kuwa muda umefika, tumtoe mikononi mwetu, tumkabidhi kwa Mungu. Na walipomtoa Yona, bahari ikawa shwari na safari ikaendelea mbele. Yona alipoachiliwa, alipotupwa majini, ndio Mungu alianza kumrekebisha. Mungu hakuanza kumrekebisha Yona akiwa bado yuko kwenye merikebu. Alipotupwa ndio Mungu akaanza kushughulika naye. Mungu alituma samaki mkubwa kummeza Yona. Ndani ya samaki Yona akaomba, akatubu na akarudishiwa huduma yake. Wako watu ambao hawatabadilika hadi waingie kwenye matumbo ya samaki. Hatutaki kuwatosa kwa ubaya, lakini tukiendelea kuwabeba kupita mipaka, tunamchelewesha Mungu kushughulika nao.